Kwa mara nyingine tena, wahudumu wa afya katika sekta ya umma nchini wamejitokeza wazi kushinikiza kile wanachodai kama haki yao. Miezi miwili tu baada ya madaktari katika hospitali za umma nchini kufanya mgomo wakilalamikia mishahara na mazingira duni ya kazi, sasa wahudumu katika sekta ya afya wameibuka tena wakiitaka serikali kutimiza ahadi iliyotoa ya kuwapa marupurupu na kuboresha maeneo yao ya kazi, la sivyo wasitishe huduma zao.
Na tuko tayari ikifika mwezi wa Machi tarehe 1, hawa wafanyikazi wote katika Wizara ya Afya watakuwa kwa mgomo. Tutafunga hospitali zote kwa sababu hakuna haja kukaa kwa hospitali na mfanyikazi hana raha yoyote.
We are simply asking the government to fasten the negotiation process. We are asking them to honor the agreement we agreed on. We are not discussing anything new. We are only asking them to implement what we agreed on. The issues of medical supplies, the issues of infrastructure, the issues of staffing, the issues of remuneration, they have to honor it.
Mbali na kutaka kutimizwa kwa ahadi ya nyongeza marupurupu, wahudumu hao wanadai kwamba kumekuwepo na tofauti ya viwango vya nyongeza ya mshahara na marupurupu ambavyo walikuwa wamefikiana na serikali.
Members noticed with something sinister about the circular. Health professionals were categorized into clinical officers, nurses, and others. The rates which were given were entirely different from what had been agreed upon.
Kwa upande mwingine, wahudumu hao wamelalamika kutengwa baada ya kutojumuishwa katika mpango wa bima ya kitaifa kwa wafanyikazi wa umma.
Kila mwananchi ako na haki kuhudumiwa katika hali ya juu, na hiyo haitawezekana kama mfanyikazi mwenyewe anakasirika.
The other thing that we are still asking the government to look is to the national NHIF issue. We are still saying the government should consult all relevant stakeholders whenever doing anything with regards to a certain team.
Itakumbukwa kwamba ni mwaka jana tu mwezi Disemba ambapo madaktari katika hospitali zote za umma nchini walifanya mgomo kuishinikiza serikali kuongezea marupurupu na mishahara pamoja na kuboresha mazingira wanayofanyia kazi. Matamshi sawia na haya kutoka kwa wafanyikazi wa sekta ya afya yametolewa katika miji mbalimbali mikuu ya humu nchini. Maita Masha, KTN Leo.